Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia Maajabu 18, leo tena tumeona tuje na elimu ambayo pia ni mwendelezo katika kupeana maarifa. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, kwanza tunaomba radhi kwa muda mrefu tunakuwa hatuwezi kuleta elimu kwa wakati, ni kwa sababu ya mazingira ambayo tuliyopo nayo, na inshallah baadaye kila kitu kitakaa sawa. Leo tunazungumzia herufi mbili, na hizi herufi mbili katika kuwapa watu maarifa, lakini kwanza tutazungumzia kwenye mahusiano, lakini pia tutazungumzia herufi hizi mbili kwenye kazi, lakini pia hizi herufi mbili tutazungumzia pia kwenye maisha ya kawaida. Lakini tukianza, tutaanza na herufi R, F, V na herufi K. Hili ni kundi moja, lakini kundi la pili ni herufi T, lakini na M, T, M na D, D, T na M. Watu wanaoanza na majina herufi hizi, haya tunayoongelea ndio yanayowahusu zaidi. Cha kwanza, hizi herufi kwa maana ya makundi mawili, kama watu wameoana ama wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye ushirika, ushirika wao kwa kiasi kikubwa unakuwa unapitia changamoto nyingi na pengine ukawapelekea kwenye uadui. Kwa hiyo kama ni mke na mume wanapitia changamoto ambazo zinaweza zikawapelekea kwenye uadui. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji umakini, watu waongozwe zaidi na subira, lakini ndivyo ilivyo. Na ni watu ambao pia wanaweza wakawa na baraka kubwa tu ya kupata watoto na hasa watoto wa kiume. Tukirudi kwenye R, F, V na K, kwanza sifa zao tushaongea mambo mengi sana. Si watu wanaopenda masuala ya kimapenzi sana, ila wao wanapenda zaidi kusaidia watu na kila walichonacho wasaidie watu, na ni watu wazuri ambao pia ukihitaji ushauri kwao, basi ushauri watakaokupa kaufanyie kazi, utaona mafanikio makubwa sana. Lakini ni watu ambao pamoja na yote wanafanya wema, na mwisho wa siku wao hawawezi kusaidiwa kwa changamoto ambazo pengine wanahitaji msaada. Kwa hiyo hao wapo hivyo, na mahusiano au ndoa zao nyingi zina changamoto sana. Kwa hiyo wanaweza wakaja tukawapa nyongeza ya ushauri katika mahusiano, lakini pia na ushauri kwenye ndoa. Kwa hiyo wale wenye majina hayo basi zingatieni hayo. Lakini kitu kingine ambacho wanaweza kufanya kikawasaidia ni kazi za kijamii, kuelimisha kama ualimu, ufugaji, kazi za kiimani kwa maana ya kulingania watu, lakini na kazi nyingine ambazo zinahusu entertainment. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, kwa sababu mambo ni mengi, lakini tunajaribu kuongelea muda. Hizi herufi tu zenyewe hatujamaliza, lakini tumewapa kwa kifupi. Tukirudi herufi D, T na M, hawa ni watu ambao pia kwanza wanapenda kusema ukweli, lakini pili ni wapuuzi wa mambo, na tatu ni watu ambao wana upendo sana. Changamoto kubwa walionayo ni kwamba kama tulivyosema, wanapenda kupuuza mambo, na wao pia wana changamoto kwenye ndoa na mahusiano kwa sababu ya wao kusema ukweli. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo linawaletea changamoto kwenye ndoa, mahusiano ya kijamii, lakini ni watu wenye heshima kwenye jamii. Kwa hiyo hao wako kwenye makundi hayo. Ni kazi ambazo wao wanaweza wakafanya na zikawa nzuri zaidi ni za huduma za kijamii, lakini kazi ambazo pia zinaweza zikawafanya wawe bize, kwa maana wawe wanatoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama tunavyosema mambo ni mengi, lakini tunajaribu kugusa kwa kifupi. Lakini wanaweza wakafanya kazi za kulingania watu pia, kwa maana ya kazi za kiimani na kazi kama hizo ambazo zinahusisha kuhudumia jamii. Kwa hiyo leo tumetoa picha kidogo. Kwa hiyo kulingana na mazingira ambayo sisi tunahitaji, kwa sababu tunajua nini mnahitaji, na ndio maana tunajaribu kuwaeleza, lakini tuko kwenye hatua za mwisho. Mambo mazuri hayataki haraka, na inshallah mtafurahi sana. Mwenyezi Mungu atabariki hili jambo, liko kwenye hatua za mwisho. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.